Sasa turejelee hii ya mawakili kote nchini ambao wameungana kususia shughuli za uwakilishi mahakamani wakitaka uwajibikaji wazi na mageuzi ndani ya idara ya mahakama. Mawakili wanadai tuhuma za ufisadi na ucheleweshaji wa kesi vinaendelea kutikisa imani ya wananchi katika mfumo wa utoaji wa haki, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Fatma Bugu.
Katika kaunti ya Kiambu, mawakili wa chama cha wanasheria nchini LSK tawi la Kikuyu walijiunga na wenzao kote nchini kususia shughuli za uwakilishi mahakamani, wakitaka hatua madhubuti kuchukuliwa dhidi ya maafisa wa mahakama wanaokabiliwa na tuhuma za ukiukaji wa maadili. Mawakili hao walisema majaji, mahakimu na maafisa wengine wanaokabiliwa na tuhuma wanapaswa kujiondoa kwa muda ili kuruhusu uchunguzi huru kufanyika.
Uchunguzi ufanywe, tukimaliza hapo koti iamue kama kuna makosa au hauna makosa. Kama kuna makosa, sheria ichukue mkono. Kama hauna, urudi kazi. Lakini hakuna venye wewe kama jaji ama magistrate uko na kesi, una kesi za watu wengine na wewe mwenyewe uko na kesi. Hakuwezi enda hivyo.
Licha ya mgomo huo, shughuli katika mahakama ya Kikuyu ziliendelea kwa kiasi, huku baadhi ya kesi zikiendelea kusikizwa na nyingine kuahirishwa kutokana na kutokuwepo kwa mawakili wa pande husika. Katika kaunti ya Busia, mawakili wa LSK tawi la Busia nao waliungana na wenzao wakilalamikia hitilafu za mara kwa mara katika mfumo wa dijitali zinazochelewesha usikilizwaji wa kesi.
Mtandao wa judiciary inatu let down sana, na hii mambo ya mtandao ni nchi mzima.
Mawakili hao sasa wanazitaka taasisi husika kuharakisha uchunguzi wa tuhuma zinazowakabili baadhi ya maafisa wa mahakama ili kurejesha imani ya wananchi katika mfumo wa mahakama. Fatma Bugu, NTV, Nairobi.